Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho DAR Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na mimi naitwa Big Boy Joe. Unaweza kunislash kwa Facebook, Instagram, Twitter @BigBoyJoe_TZ, au sio bana? Mjini kuna mambo mengi sana. Karibu sana kwenye kidimba la DAR Town TV, na hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukahabarika kwa habari za kimichezo moto moto. Bwana, kumekuwa kuna sakata kubwa sana linalomuhusu goalkeeper wa Simba namba 2 Aishi Salum Manula, ambaye kwa takribani misimu minne mitano alikuwa ni goalkeeper nambari 1 wa timu ya Simba Sports Club, au sio bwana? Inadaiwa bwana kwa sasa hivi Musa Kamara, au sio bwana, Pin Pin ndo mchawi mkuu wa Aishi Salum Manula, sio mchawi wa kupaa usiku, kwa maana performance ya Musa Kamara inamfanya Aishi Salum Manula apoteze mvuto kwa kocha mkuu David Fadus. Mwanzoni kabisa kabla ya ligi kuu ya NBC haijaanza, kipindi Simba wanafanya utambulisho wa Simba Day, hawakulitaja jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ambaye tangu Simba iadhibiwe na Dar es Salaam Young African, au sio bwana, mabao 5 mwaka 2023 mwezi wa 11. Tangu hapo alikuwa anaingia toka ingia toka kabla kuletwa golikipa mwingine. Salum Manula alipata majeraha, hii ilipelekea pia golikipa hata Ali Salum kuanza kupata nafasi, au sio bwana? Baadaye Simba alikuja kuumia golikipa wao nambari 1 kipindi wanaelekea katika ligi kuu ya msimu huu katika 2024-25. Simba hawakutosha kumwamini Aishi Salum Manula, pia wakaenda kumsajili Musa Kamara Pinpin, huku Aishi Salum Manula alikuwa hajatambulishwa kunako tamasha la Simba Day. Baadhi ya wadau wa mambo walidai kwamba huenda ndoa ya Aishi Manula na Simba ikavunjika, na baadhi ya wachambuzi wa mambo wanadai kwamba Aishi Salum Manula kwenye dabi waliochezea goli 5 kuna ujanja ujanja, japo hauna uthibitisho uliokuwa kamili. Sasa Aishi Salum Manula aliachwa kwenye safari ya Simba wakienda kwenye mechi away dhidi ya Sefseni, wakidai kukuwa Aishi Manula amepatwa na ugonjwa wa ghafla maeneo ya airport. Sasa Simba imesafiri kuelekea kwenye nchi ya Luanda, Angola kwenye mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Bravos, au sio bwana? Na still Aishi Salum Manula hajajumuishwa kwenye kikosi cha Simba kilichokwea mwewe na kuelekea Angola kwenye mchezo wa muhimu sana kwa klabu ya Simba kwa msimu huu. Sasa wachambuzi wa mambo, baadhi ya washabiki wa Kitanzania kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakidai kwamba Simba haimvunjii, haimuheshimu kabisa kabisa Aishi Salum Manula, mmoja wa magolikipa wa kongwe nchini Tanzania. Wakasema hivi, Aishi Salum Manula kipindi alikuwa golikipa nambari 1, wenzake na Beno Kakolanya walikuwa wavumilivu na wastamilivu, kwani a winning team never change, kwa maana kwamba timu inayoshinda huwa haibadiliki mara kwa mara. Sasa tangu ameingia Musa Kamara amekuwa ni golikipa wa tofauti, hasa kwenye swala la umakini katika udakaji, hata kwenye ile wanadai kwamba magolikipa wa sasa wanatakiwa wawe maswiper, kwa maana timu ikipanda lazima utoke kwenye goli kuja kusaidia movement za mabeki, pasi za kuanzisha mashambulizi hapa na pale. So lazima Aishi Salum Manula awe mvumilivu kwa Musa Kamara, au pia ikibidi ajifunze zaidi. Alikaliliwa mmoja wa magolikipa ambaye alitaka jina lake lisitajwe kunako ofisi zetu za DAR Town TV. So ladies and gentlemen, na wewe unaona shida ni nini Aishi Manula kutojumuishwa na kikosi cha Simba? Unakubaliana na golikipa mkongo kudai kiwango cha Kamara ni tatizo au ni kitu gani? Unaweza ku drop comment hapo kupitia DAR Town TV, nasi tutakuja kuruka naye hapa hapa kupitia chama lako la Kidimba ndani ya DAR Town TV. Naitwa Big Boy Joe, kwa niaba ya shikaji zangu wote nikutakia utazamaji mwema wa DAR Town TV.